Rais William Ruto sasa anasema Kenya itazidi kushirikiana na Uchina hata baada ya Marekani kupendekeza Kenya kuondolewa kwenye ushirikiano wake katika muungano wa NATO. Rais Ruto akisema kuwa Kenya inafaidika zaidi kushirikiana na Uchina na Wakenya nao wakifaidi katika kuuza bidhaa zao ugenini, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Huku kitumbua cha kidiplomasia cha Rais William Ruto kikionekana kuingia mchanga, Rais William Ruto amevunja kimya chake na kuashiria kuwa Kenya haitapasuka msamba na kusisitiza kuwa Kenya itazidi kushirikiana na Uchina.
Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China.
Hapo jana bunge la Seneti la Marekani lilitoa ilani ya siku 90 ili kamati husika ya bunge hilo kuangazia ushirikiano wa Kenya na mataifa ya Uchina, Urusi na Iran. Hii ni baada ya Rais Ruto kufanya ziara katika taifa la Uchina na kufanya kikao na rais wa taifa hilo Xi Jinping mjini Beijing. Rais Ruto sasa akivunja mbarika na kutaja Uchina kama mpenzi bora kwa Wakenya, haswa katika uimarishaji wa soko la kahawa China parachichi.
They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, ujasusi na mahusiano ya kigeni katika bunge la kitaifa Nelson Koech ametoa wito kwa wenzake seneta wa Marekani Jim Risch, ambaye ni mwenyekiti aliye madarakani wa kamati ya seneti ya mahusiano ya kigeni ya Marekani, kutafakari upya mapendekezo ya sheria ya uidhinishaji wa taifa kwa ulinzi wa mwaka wa fedha wa mwaka wa 2026 kwa manufaa ya mataifa ya Kenya na Marekani. Aidha, bunge la Kenya limedokeza kuwa marekebisho yanayopendekezwa hayajapitishwa bado hadi pale tathmini itakapofanywa na kuwasilishwa katika bunge la Marekani kwa uamuzi wa mwisho. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, ujasusi na mahusiano ya kigeni Nelson Koech akiongeza kuwa hata ikifika wakati wa kutathmini hali ya Kenya katika muungano wa NATO kama ilivyopendekezwa katika marekebisho hayo, bunge la Kenya litashiriki katika mchakato huo ambao anaamini kwamba utakuwa muhimu na wenye manufaa katika kuzisaidia Kenya na Marekani kuimarisha uhusiano wao wa kidiplomasia. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.